Yohana 6:28, tusome wote pale. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu. Akajibuje? Akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Mwamini, sema mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukaamini? Unatenda kazi gani? Wanataka kuona ishara. Na wewe hapo umeona ishara, amini basi. Ishara si hii imeonekana? Kama amina, kama unaamini sema amina, sema naamini. Ishara. Hawa watu wakamfuata Yesu baada ya mahubiri mengi sana, baada ya kuona vitu vingi sana, baada ya kuona kazi kubwa sana, wakamfuata Yesu wakiwa na moyo wazi. Wakamwambia, sasa sawa, umehubiri, sawa, tunaona unafufua, na sisi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wakauliza, tufanyeje? Tufanye vipi? Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Swali wanauliza. Walimuona Yesu anatembea juu ya maji. Walimuona Yesu anafufua wafu. Walimuona Yesu anabadilisha maji yanakuwa divai. Wakaanza kuuliza maswali na wao, na sisi tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Swali. Kuuliza ndio kupata majibu. Wanasema nafuu uonekane mjinga kwa dakika 15 za kuuliza kuliko ni kunyamaza ukawa mjinga forever. Yaani nafuu uonekane kwa lisali moja mjinga kwa kuuliza kuliko ni kukaa bila kuuliza alafu ukawa mjinga jumla. Kuuliza ndipo kupata majibu. Tunapata majibu kwa kuuliza. Ndugu mmoja alikuwa anaenda Uingereza miaka ya zamani sana, akaambiwa, akamuuliza baba yake mzazi, akamwambia, baba, naenda Uingereza, sijawahi kwenda Uingereza, sijawahi kupanda ndege za kwenda Ulaya, unanipa ushauri gani? Baba yake akamwambia, ushauri wangu ni mmoja tu, kwa sababu unaenda nchi ya ugeni, hakuna anayekujua. Ukifika kule, siri ni kuuliza. Usije ukaingia chooni. Kuna mwingine hajui hiki ni choo, anakuta anaingia chooni. Sema amen. Kuuliza. Kuuliza ndio kila kitu. Watu wengi wameendelea kutokujua kwa sababu hawataki kuuliza na wanaona aibu kuuliza. Kumbe kuuliza ndio kujua. Kuuliza kunaondoa ujinga. Ukiuliza, nimesema nafuu uonekane mjinga kwa nusu saa kwa kuuliza, ili usiendelee kukaa na ujinga siku zote. Watu wengi wamekaa na ujinga kwa sababu hawataki kuuliza, wanahisi hasa atanielewaje bana. Kumbe ungeuliza biashara yako ingekuwa nzuri. Kumbe ungeuliza mambo yako yangekaa vizuri. Sasa wengi wameamua kukaa na ujinga milele. Hebu sema nakataa kukaa na ujinga siku zote. Kataa kuwa na mjinga milele. Lazima uulize maswali. Kuna kitu kinakusumbua, hata kama ni kwa aibu, uliza. Ukiuliza utajibiwa, utapata majibu. Hawa watu ilibidi wamuulize Yesu, tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu? Hili ndio swali ambalo mimi nakutana nalo mara nyingi sana, kwamba hivi nifanyeje ili Mungu anitumie? Nifanyeje ili niwe mfanyabiashara mzuri? Nifanyeje ili ndoa yangu iwe nzuri? Hawa watu walimuuliza Yesu moja kwa moja, tufanyeje? Na mimi nataka kwenye Patmo hii uanze kujiuliza, hivi nifanyeje ili nipokee uponyaji? Nifanyeje ili Mungu anitumie zaidi? Nifanyeje ili niweze kuona maisha yangu yanakuwa bora zaidi? Nifanyeje ili niende kwenye kiwango kingine? Tufanyeje? Ukiwa kwenye Patmo usiishie tu kuangalia vichekesho, lakini determine, dhamiria kwamba nifanyeje. Haya ni maswali yanayoitwa, wanaita destiny questions.
Destiny questions ni maswali ya hatima. Unajua kuuliza ndio majibu. Mungu alimuuliza Adam, Kaini, Kaini uko wapi Kaini? Sio Mungu hakujua, Mungu aliona, lakini alitaka Kaini ajibu. Uko wapi? Ndugu yako yuko wapi? Anamuuliza Adam, Adam uko wapi? Adam uko wapi? Location question. Yeye anajibu si ni mke. Yaani unaulizwa uko wapi alafu unaanza kuuliza unasema ni mke. Maswali unajua ukishatenda dhambi akili yako inakuwa sio nzuri. Yaani unaulizwa Adam uko wapi? Alafu unasema si mke uliyenipa. Hiyo ni geographical question. Uko wapi? Where are you? Si mke. Mungu unajua ukishatenda dhambi unakuwa akili yako inakuwa sio nzuri. Wewe mtu yote anayekosea kosea majibu ujue kachepuka huyo, hayuko vizuri. Sema nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo uelewe kabisa, watu hawa Wayahudi hawa wakataka kujua wafanyeje kazi ya Mungu, na Yesu aliwajibu waziwazi akasema kazi ya Mungu ndiyo hiyo, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Yaani yeye ni Yesu, alafu aliyetumwa na yeye ni Mungu. Kwa hiyo kazi yao, Yesu alichojibu aliyowaambia, aliwaambia nyie ili muweze kutenda kazi za Mungu ni kumwamini mimi niliyetumwa na Baba. Ukiniamini mimi niliyetumwa na Baba, basi vitu vitakuwa nini? Vitakuwa sawa sawa. Kumbe Yesu aliongea kwa habari ya imani. Kuna vitu ambavyo haviwezi kutendeka kwenye maisha yako ni mpaka ukubali kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Sema amina. Na aliyetumwa na yeye ni Yesu. Sema amina. Na Yesu ndo amenituma mimi, katutuma sisi watumishi. Kwa hiyo anasema waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Mwaminini Bwana Mungu ndivyo mtakavyothibitika, lakini waaminini manabii zake ndivyo mtakavyofanikiwa. Unaelewa hapo? Yesu anawaambia mnataka kufanya kazi za Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Sasa watu hawaamini. Mtu amekuja kwenye kambi ya Patmo, ana ugonjwa, hajui ataponaje. Ana pepo linatembea kichwani, hajui litatokaje. Ana mimba zinaharibika, hajui atapataje. Na akiona mwenzake akashapokea, anajiuliza maswali, kapataje? Imekuwaje? Hivi alimpa Mungu nini? Majibu ni rahisi, ni kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Lazima tumwamini Mungu, tumwamini na Kristo, na tuamini watumishi wake. Unapowaamini watumishi wa Mungu, unajua huwezi kupokea kwa mtu ambaye humwamini. Huwezi kumhudumia mtu usiyemwamini. Yaani huwezi kumwamini mtu ambaye Mungu hawezi kumtumia mtu ambaye humwamini. Hata kama nikitamka neno la kinabii kwa sababu huniamini, hawezi kupokea kwa sababu huniamini. Kumbe ili uweze kupata majibu ni lazima uamini watu waliotumwa na Mungu, wanaoongea maneno ya Mungu, waliopewa mamlaka na Mungu, waliopewa na upako na Mungu. Wale ndio unataka uamini. Unafanyaje? Watu wako hapa, vichwa vinaumwa, mwaka wa 10 hajui ataponaje. Mtu yuko hapa, biashara kila siku ni madeni, hajui atatokaje. Wengine wamechanganyikiwa, hajui atatokaje. Roho wa Mungu akaniambia leo usiku, niliamka usiku sana, akanipa hili neno kwamba usiwe na mambo mengi leo. Leo ni kazi moja tu, kudhihirisha nguvu zangu. Leo nenda kawaonyeshe watu vile ambavyo kazi yangu inatendeka. Katende kazi. Kwa sababu wako watu hapa hawajui ataponaje, hawajui atatajirikaje, hawajui Mungu atawainuaje. Hata mimi unajua miaka mingi nilikuwa sijui Mungu atanitumia. Natamani Mungu anitumie, natamani pia angalau nipige hatua kwa kiwango fulani, lakini sielewi hivi sasa hivi natumikaje, hivi napataje upenyo. Nikawa najiuliza maswali, hivi na mimi nafanyaje sasa? Lakini Mungu akanidondoshea kasiri fulani leo, angalau na kaasilimia ka ushindi leo, na kaushuhuda leo, na kaushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu nilimwamini yeye aliyetumwa na yeye, nikamwamini kwa moyo wangu wote. Leo kuna kitu. Mwambie mwenzako utatokaje?
Huyu dada huyu wa Arusha huwa nakumbuka ushuhuda wake sana. Tulikuwa naye hapa Mwanza mwaka 2020, mwaka 2010. 2010, 10, 10, 10 hapa. Alikuwa na shida ya uzazi. Huyu dada hapa. Yaani alikuwa na shida ya uzazi karibia miaka sijui 9, sijui 6, sijui. Huyu hapa 7. Mimi namkumbukaga sana huyu dada. Tunamuombea, anaenda kupima tena, wapendwa wakaniletea, wakasema tumemkuta dada huyu Diana sijui anaenda kupima. Yaani anapima anasema mimba hamna. Tunaombea anaenda mimba hamna. Tunaombea mpaka akaenda Arusha. Alipofika Arusha akajua Mungu anafanyaje kazi. Akaelewa. Anashuhudia, anasema aliamua kuweka, alikuwa anaweka, amenunua mdoli, alafu akiamka asubuhi ni kama vile anaweka, ananyonyesha usiku mdoli mtoto wake. Akiamka usaingia anajiangalia kwenye kioo, anasema nashukuru na mimba miezi 5, na mimba ya miezi 6. Oh. Unajua mume wake akasema ndio umeanza kuanza kuwa kichaa. Watu wanaanzaga kuwa kichaa, vichaa pole pole. Wewe umeanza kuwa kichaa sasa. Leo una mtoto, ana watoto wawili. Yaani hata ukimleta hapa atashuhudia yale ndio yashuhudia. Sasa mimi usisahau ushuhuda, kwa sababu ushuhuda unanitia nini? Nguvu ya kuombea na wengine. Ndio napata experience ya kinabii. Angalia, watu hawajui jinsi watakavyopokea. Mwingine anaombewa, bwana mimi nimepimwa na virusi. Imeandikwa akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mungu alishamaliza uponyaji, Yesu alishamaliza tayari. Kila kitu Yesu alishaachilia. Gharama yote alifanyaje? Alilipa gharama yote. Lakini wewe sasa unapokeaje ule uponyaji? Kinachowashinda ni watu wako pale kwamba Yesu alishalipa tayari. Ni sawa sawa na chakula kimekwisha lipiwa tayari, umekwisha lipiwa chakula kabisa, lakini unashindwa jinsi ya kula kile chakula, lakini chakula kimekwisha lipiwa tayari. Umekwisha lipiwa tiketi ya ndege ya kutoka hapa mpaka Nairobi, lakini hujui jinsi ya kuchukua ile tiketi, yani jinsi ya kuchukua na kupanda ndege unashindwa. Na malaika wanashangaa sana kwamba Yesu alishamaliza, anasema pale msalabani yote amekwisha. Maana alisema imekwisha, alimaliza mambo yote, alilipa. Kama kupigwa alishapigwa, kama kutemewa mate alishatemewa, kama viboko alipigwa vyote akamaliza. Hata kama Yesu alishapigwa akateseka kwa ajili yetu, na wewe leo unateseka, wewe ni Yesu akayenze au ni Yesu wa Magu? Unamuokoa nani sasa? Yesu ndio aliyebeba magonjwa. Yesu ndio aliyechukua laana zetu. Wewe unabeba, unambebea nani hayo magonjwa? Muulize mwenzako, unambebea nani hayo magonjwa? Au unayapenda kuyabeba? Hapana, leo tunaenda kukunguta yote, kwa sababu Yesu alishamaliza. Magonjwa yote yadondoke chini kwa jina la Yesu. Nasema magonjwa yote tunayaacha kwenye msalaba wa Yesu. Magonjwa yote, presha zote, mateso yote, laana zote, leo tunatangaza Yesu alishamaliza. Tunaziacha msalabani. Tunaziacha msalabani. Kama ni wewe sema amina. Amen. Wacha mimi nikwambie siri ya ajabu sana. Kazi kubwa tulionayo ni jinsi ya kupokea majibu yetu. Mungu alishajibu. Baraka Mungu alishatuachilia. Maandiko yote, ahadi za Mungu zote ziko hapa. Zote zipo. Nilikuwa Dar es Salaam siku moja kwenye kule uwanja mmoja unaitwa Biafra. Nikawa nafundisha, Mungu akaniambia watu wanapona kupitia neno. Acha maneno, fundisha neno. Mungu anaponya watu kupitia neno. Unapofundishwa neno, ukalifanyia kazi neno, neno lina nguvu. Neno ndio bomu la nyuklia. Ukiliamini kazi za ibilisi zitalipuliwa kwa jina la Yesu. Yule dada alikuja amechelewa, amekaa kiti cha nyuma kabisa, na alitoka mahali kwenda kuombewa. Anasema alipofika akasikia na ubiri kwa habari ya kung'oa, kwamba kila magonjwa yana chanzo. Ukitaka ushinde ugonjwa lazima ufahamu magonjwa yasiyo na dawa. Nyuma ya kila ugonjwa usio na nini, usio na dawa, kuna roho. Nikafundisha Yesu alipoletewa bubu na kiziwi, Maandiko anasema akakemea, akasema wewe pepo bubu na kiziwi toka. Maandiko anasema pepo alipotoka yule bubu akanena, yule bubu akanena, yule kiziwi akasikia. Kumbe katika ulimwengu wa roho magonjwa ni roho, na usipoyaelewa ni roho yatakutesa, kwa sababu roho huwa zinajua kwamba huyu anajua. Ukishajua mapepo nayo yanajua kwamba huyu jamaa kashatujua, na usipoyajua wenyewe wakajua kwamba wewe hujui, utateseka sana, watakukalia kwa sababu hujui, na wewe kwamba unajua, na wao wanajua hujui, na wao wanajua wewe hujui, na wanajua. Uelewe, ushindi upo katika ulimwengu wa roho. Ukitumia akili hutapata majibu kutoka kwa Mungu. Ukitumia akili, ukitumia hesabu za quadratic equation hutapata majibu. Ndio maana watu wengi hawapo rohoni, wanajaribu kupata vitu vya kiroho lakini wao hawajawahi kuingia rohoni. Ni lazima uingie rohoni ili upate baraka za rohoni, uponyaji wa rohoni, ili maisha yako yawe sawa. Kwa hiyo kama hujawahi kuingia rohoni, huwezi pata kitu chochote. Kila kitu kinaanzia rohoni. Kila kitu kinaanzia rohoni.